Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Ilikuwa ni issue ya project na naweza kupata project kubwa ikafanya vizuri zaidi.
Mm.
So kitu kilichokuwa kimetokea naweza nikasema labda kupelekea pia hata ukimya wangu kwa nimepata project kubwa.
Mm.
Baada ya kupata project kubwa,
Mm.
nikataka sasa ile project iwe na mwendelezo mzuri iweze kufika mbali zaidi.
Eh.
So baada ya kuwa na project hiyo, mimi na timu yangu tukakaa tukaona okay, kitu cha kutakiwa kufanya hapa ni ngoma kuipatia nafasi iweze kufika zaidi mbali. So wakaja watu as a deal, kuja watu as a deal pale wakataka ni issue za kufanya remix.
Mm.
So kufanya remix, although hapo nilikuwa na remix tayari nilikuwa nimefanya, nafanya vizuri nyumbani nchini hapa nilikuwa nimefanya na Rayvanny.
Mm.
Jamaa, yes, Mapopo.
Hiyo ya project yako Mapopo. Okay.
So baada ya hapo watu wakaja, ilikuwa ni deal. Baada ya kuja na deal hiyo, so deal yao ilikuwa kwamba imecontain wasanii wawili wakubwa kutoka Europe wakiwa miongoni mwao Shakira na Karol G.
Mm. Bwana we.
Yes. So baada ya hapo mimi na timu yangu na mwanasheria pia tukapitia mkataba na vipengele vyao, tukaona issue inatufai kuifanyia kazi, yes, kwa sababu tunataka ngoma iweze kwenda viral zaidi, tuweze kwenda kimataifa, inabidi tuweze kufanya.
Mm.
Baada ya hapo tukawaalika waweze kuja, wakaja, tukafanya nao meeting, tukapitia mkataba wao, tukajiridhisha. Although vitu vikaanza kufanyika sasa hapo, na mkataba wao ulikuwa unasema ndani ya siku 60 kila kitu kitakuwa kimekamilika. Lakini mkataba wao walikuwa wamekuja wa jamaa kwamba bwana, tunapofanya kazi na wewe maana yake tutakupatia pesa, baada ya kukupatia pesa and then si pesa yetu tutakuwa tunairecoup tukifanya hiyo remix.
Mm. Mm. Mhm.
So matokeo yake pesa ilikuwa ni milioni 100.
Mm.
Yes. Matokeo yake wakaingiza pesa nusu kwanza, makubaliano kwamba wakimaliza ile remix and wanakuja wamalizia 50.
Eh.
Yes. Mwisho wa siku wakaingiza milioni 50 ya kwanza. Kuingiza milioni 50 ya kwanza, mimi na timu yangu tukakaa tukashauriana, tukasema inabidi sasa hii milioni 50 kwanza tuiweke banka mpaka vitu viweze kukamilika.
Make sense, eh.
Tusianze tukufanyie tukurupuke.
Usikurupuke.
Yes, tukaiweka tukaihifadhi. Wale washikaji kusema kweli baada ya kufika siku 60 wakaja na proposal nyingine.
Mm.
Wakaja na wasanii wengine ambao walikuwa hapo hapo kwenye mkataba ule.
Ambao sio Shakira sasa.
Sio Shakira wala sio Karol G.
Ambao ni akina nani walikuwepo?
Okay.
Walikuwa ni wasanii tu wadogo ambao hata bado hawafanyi vizuri pia yani. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka nipate mileage kubwa kutokana na wimbo wangu.
Eh. Uliona kama Mapopo itakupa mileage ile remix.
Yes.
Unawakumbuka labda kwa majina tuwafahamu kidogo.
Kwa majina ya wasanii wadogo?
Eh.
Hapana, sio kumbuki kwa majina. Ni wasanii na wenyewe wanatokea Europe huko. Sababu
Eh.
Na wenyewe wanajitafuta.
tulivyowafuatilia, yeye na wenyewe wanajitafuta.
Eh.
Sasa tukaona huu mbona kama issue imekuwa tofauti hivi.
Aha.
Yes. Kana mwanasheria wetu na timu tukakaa, ikabidi sasa tuongee nao hao jamaa. Bwana, inakuwaje hapa, kwa sababu kwa mwenendo huu na mkataba tusha sign. Hapa mtakuwa mmebreach mkataba, so inabidi sisi tuweze kujivua, although mlikuwa mshaingiza tayari milioni 50 yenu, and then mpaka hapa tunaona mienendo hatuielewi inakuwaje.
Mm.
Kwa washikaji baada ya si wao kubreach ule mkataba kwenda kinyume na makubaliano yetu na kinyume na mkataba, basi ikabidi sasa sisi tuweze kuterminate ule mkataba.
Mm.
Issue ikaanzia hapo, washikaji wao kuterminate mkataba wakadai ile pesa yao ambao wametuingizia mara kwanza milioni 50, kwa sababu pia ilikuwepo.
Mm.
Mimi na timu yangu na meneja tukaambia hebu tuwapeni hela yao, tuwarudishie pesa yao, kwa sababu tulikuwa
Mm. Mka eh? Mkarudisha milioni 50.
Sasa
kwa sababu
Eh?
ni kinyume na mkataba.
hawakufanya ni kinyume na mkataba. Kwa hiyo wao sababu ile pesa walikuwa wametupa ilikuwa kwamba wanatupa milioni 50 and then wanakuja baada ya remix kukamilika ndani ya siku hizo 60 wanamalizia 50 nyingine, and then vitu vingine vinaendelea hapo, alafu watakuwa wanakata asilimia 50 kwa 50 itakapotoka remix, and then wataanza kukatia hapo.
Wanawapa.
Aha.
So baada ya kuingiza milioni 50 ile vitu vienda tofauti, si ikabidi sasa tuirudishe ile milioni 50 baada ya wao kudai tunaomba milioni yetu 50 hivi na hivi. Basi sasa ikabidi sisi tuwarudishie milioni 50 yao. Baada ya kuwarudisha milioni 50, hao jamaa sasa wakawa wanataka pesa nyingine kwamba sisi tumetumia muda kipindi tunamtafuta Shakira, namtafuta Shakira, unajua Shakira alikuwa yuko ana tour yake, sijui tukamwambia hata kama mtu alikuwa na tour yake au Karol G alikuwa maybe ana vitu vyake vingine, nyie mpaka mmekuja na mikataba, maana yake you guys mko kabisa sure na vitu ambavyo mmetuletea sisi, maana yake mpaka umemleta msanii huyu ama yule, maana yake una uhakika wa kumpata huyo msanii.
Ah. Mm. Mm.
So vitu vimekuja kuwa tofauti.
Baada ya kurudisha ile, naona wanataka pesa nyingine tena, nakwambia tulitumia gharama kuwafuata kina Shakira nchini kwao hivi na hivi. Hapo ndo pakaanzia back and forth. Baada ya back and forth, kwa sababu walikuwa na own platform zangu, wakazuia pesa zangu kila kitu.
Yani ina maana walikuwa ni distribution company yako.
Kwa wakazuia kila kitu. Baada ya kuzuia amount zangu zile, nikawa sichukui chochote kile sasa kupitia muziki, unajua eh? Hiyo kitu ikanipelekea kuni stress zaidi, kaingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu kazi inakuhitaji, mashabiki wanakuhitaji, unajua. Afu situation sasa imekuwa sasa ikawa inachukua muda kwa sababu back and forth, mambo ya kisheria zaidi huku na huku, mvutano, watu wamezuia pesa, hataki kunipa haki zangu. Tukalifuatilia kisheria, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia leo nasimama tena kuja naongea na mashabiki zangu nawaletea kazi mpya. Jambo linaenda vizuri sana. Lipo kisheria zaidi na tulipofikia sasa hivi kwamba ninadai fidia yangu kwa sababu amechelewesha, kwa sababu kipindi kile ambapo kuna mvutano back and forth, kuna madili yalikuwa yanaingia mengine tofauti kupitia ile nyimbo.
Nice. Eh.
Nilikuwa nashindwa kufanya kwa sababu jamaa alikuwa amenipiga pini, nashindwa kufanya kitu chochote kile, kukubali deal zozote.
Eh.
Yeah.
So nikajikuta sasa napitia vitu ambavyo sikuwahi kupitia, unajua eh? Maana hata hapo situation ambayo Damina aliongea kuhusu msanii huyo ambayo vitu vimemtokea hivyo, so hata mimi ikani react nikaona kabisa vitu kumbe vinatokea, unajua eh?
Eh.